Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo iko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuipata kwenye simu yako bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, pia maoni yako ni muhimu, kinachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka maeneo gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwa kile kinachoendelea. Bana, unafahamu klabu ya Young African mara baada ya msimu kuweza kumalizika wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wameendelea kuweza kupokea pongezi kutoka sehemu tofauti tofauti mara baada tu ya kuweza kufanikiwa kutoa makombe yale ambayo waliweza kufanikisha kuyapata. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho la TFF pamoja na kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa unaambiwa taarifa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF inasema ya kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino ametuma salamu za pongezi kwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023-24 klabu ya Young Africans. Infantino amesema juhudi zao katika msimu mzima zimezaa matunda na kupata taji hilo muhimu. Amewapongeza wanachama wote wa klabu hiyo kwa mafanikio hayo. Aidha, amemshukuru rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia kwa kazi nzuri ya kujitolea kwa maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Unaona bana, taarifa ikawa imeweza kukamilika hivyo. Sasa unafahamu tunaelekea katika kipindi cha usajili, na usajili ndio sehemu pekee ambapo tutakwenda kujua yale yote yanayo trendi sasa hivi kuhusiana na issue ya Clatous Chama kujiunga na kikosi cha klabu ya Young African. Kama ilivyotaarifiwa mara ya kwanza, asilimia za Chama kuja Yanga zilikuwa ni kama 50 naweza kusema, yani ilikuwa 50-50, lakini kwa sasa imeongezeka na kufikia asilimia 70 ya kiungo huyo mshambuliaji raia wa Zambia. Pengine msimu ujao atakuwa ni mwanachama kabisa wa klabu ya Young African. Kwa kinachoelezwa ya kwamba Clatous Chama bado hajasaini mkataba mpya kuendelea kubaki na Simba baada ya mabosi wa Msimbazi kushindwa kumtekelezea mahitaji aliyowasilisha mezani ili asalie kikosini hapo. Miongoni mwa masharti aliyopendekeza kiungo huyo ni kuongezeka kwa ada ya usajili. Suala la pili ni mshahara ambao anautaka ambao ni sawa au zaidi ya ule anaolipwa Luis Miquissone. Mabosi wa Simba na Chama wameshindwa kuafikiana kwenye dau hilo mshahara, kwani Mzambia huyo ametaka kulipwa dola 20,000 sawa na shilingi milioni 52 kwa mwezi. Kwa sasa inadaiwa Luis Miquissone ambaye hana namba katika kikosi cha kwanza au kupata nafasi ya kutumikia mara kwa mara kikosini analipwa na Simba zaidi ya dola 17,000 sawa na shilingi milioni 44 kwa mwezi, mshahara ambao Chama ametaka zaidi ya kiwango hicho ili asaini mkataba mpya, na mabosi wa Simba wanaona ni vigumu kuweza kumbakisha Clatous Chota Chama ambaye anahitajika na kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo Young African pengine mambo yanakuwa ni mengi. Huku kiungo mshambuliaji wa Azam FC ameulizwa kuhusu kuipenda klabu ya Young African. Hapa sinazungumzia si mwingine bali ni Faisal katika moja ya mahojiano ambayo ameyafanya na kituo kimoja cha habari, alipoulizwa na mtangazaji kuhusu anaipenda Yanga, majibu yake alisema kwamba hapana, Yaani kwamba haipendi klabu ya Young African. Sasa maana tetesi zikawa ni nyingi kweli kweli, watu wakizungumza haya na yale, lakini ameamua kufunga kwamba yeye binafsi kabisa haipendi klabu ya Young African. Unaona bana. Kwa hiyo mambo yanaendelea kuwa ni mengi. Tukirudi kwenye taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa juu ya maeneo mengi, hapa nazungumzia juu ya uongozi pamoja na msimu ujao. Wameweza kusema ya kwamba pengine kwenye ngao ya jamii Simba na Yanga watakutana hapo. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kipute pia kitakapokwenda kupigwa katika mtanange huu. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na klabu ya Young African kuingiza zaidi ya shilingi bilioni 4.5 bara baada ya msimu kuweza kukamilika na kuweza kuvuka rekodi ya msimu ule ulioweza kupita. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo klabu ya Young African wanazidi kuweza kujikita juu ya kuweza kufanikiwa kuwa klabu miongoni mwa vilabu bora mara baada ya miaka kadhaa waweze kufikia hiyo rekodi. Wafuatao panga linapita nao ni Metacha Mnata, Skudu Makudubela, Augustine Okra, Zawadi Mauya, Joyce Lomalisa, Gift Fred, Kennedy Musonda na Joseph Guede. Lakini kwa upande wa Joseph Guede, yeye alisaini mkataba wa miezi 6 na mkataba wake umeweza kumalizika. Ni swala la Yanga na wao kukaa chini. Lakini Kennedy Musonda, unafahamu ya kwamba yeye pengine anaweza akawa ni moja kati ya dili ambayo linakwenda kufanyika kati ya Kinzumbi pamoja na Kennedy Musonda. Musonda anatua zake pale TP Englebert Mazembe, huku Kinzumbi anatua Tanzania katika klabu ya Young African. Kwa hiyo mambo ndio yanavyozidi kuwa kwa wakati huu. Huku kocha Miguel Gamondi atasaini mkataba mpya wa kutumikia Yanga kwa mwaka mmoja siku ya kesho inavyoelezwa, ambapo makubaliano ya mdomo yanafikiwa na pia ataangalia baadhi ya vipengele katika mkataba wake mpya ili kuboreshewa. Gamondi alikuwa na msimu mzuri sana nchini Tanzania baada ya kushinda taji la ligi kuu ya soka pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia kwamba kumbe ni kawaida yake yeye huwa anasaini mkataba mmoja tu. Huku kuna rekodi nyingine kutoka Africa Soccer Zone inasema kwamba klabu ya Yanga imeingia katika tatu bora ya timu zilizofanya vizuri zaidi barani Afrika kwa msimu uliomalizika. Kwa mujibu wa Africa Soccer Zone, kinara ni Al Ahly ya Misri ikifuatiwa na Esperance ya Tunisia, huku Yanga wakikamata nafasi ya tatu wakati mnyama Simba hayupo hata katika 10 bora. Esperance, Al Ahly anaanza Al Ahly, anafuata Esperance, anafuata Yanga, Mamelodi, Raja Casablanca, TP Mazembe, Petro de Luanda, AC Farabati, kuna MC Alger, kuna Red Lady Arrows ambao pia wameingia katika orodha hii.